Ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na mkazi wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Clara Muro mwenye miaka 19 akiangua kilio akielezea changamoto anazopitia kutokana na kukosa wazazi wake wawili waliofariki kwa nyakati tofauti na kubakia na wadogo zake wawili. Clara akizungumza na Gadi TV akiwa nyumbani kwao wilayani humo, amesema yeye na wadogo zake walikuwa wanamtegemea mama yao, lakini kwa bahati mbaya alikuwa miongoni mwa waliofariki kwa ajali ya gari iliyoua watu 10 wilayani Siha hivi karibuni. Aidha, Clara anaeleza kuwa amekumbwa na mtihani mzito ambao unamfanya kila wakati awe wa kulia na machozi yasiyoisha kutokana na ugumu wa maisha anayoyaishi na wadogo zake. Hata hivyo, Clara ametueleza ni zaidi ya miaka mingi wameishi bila baba yao ambaye alifariki kwa maradhi. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Nimekuwa na mzigo mkubwa kwa sababu mimi ndo baba, ndio mama katika familia yetu. Ndo nijue wadogo zangu wanasomaje, wanabakije mimi nikiwepo sipo. Niwasaidieje ili niwekee ulinzi wasiteseke na maisha yao, ili waweze kukua katika masomo yao na afya pia.
Ndugu zako ukiwashirikisha hili wanasemaje?
Ndio wengine wanataka kusapoti au wanakwambia wanasubiria misaada. Kuna mambo mengine ambayo ningeweza kufanya na mama yangu tungeridhiana, lakini kwa sababu ni ndugu yangu, yeye pia najua na maisha yake, siwezi kumforce aweze kutimiza haja zangu kwa sababu yeye sio mzazi wangu. Kauli ambazo zinasemwa kwamba mama yeye alijitakia kufa peke yake kwa sababu alinyimwa kupanda lile gari, lakini yeye akapanda. Lakini mimi sikuona kama mama yangu alijitakia kufa peke yake. Labda ni kwa kuangalia kipato chake kwamba nikiacha kupanda hili gari nitapanda gari lingine, nitatumia nauli na mimi sina hela. Watoto wangu wananitegemea mimi. Kwa naomba serikali yangu ya Tanzania pia pamoja na viongozi walio katika jimbo letu la Hai, wabunge na wakuu wa wilaya pia waweze kusaidia sisi na wadogo zetu ili tuweze kufikia katika maisha yetu ya baadaye, tuweze kusaidia jamii. Namba yangu ya simu ni 06 27 96 24 74, ambapo hiyo namba yangu imesajiliwa na jina la mama yangu.
Wito tu kwa Watanzania wenzangu kwamba jamani, tujitoe kwa moyo, niwaombe tujitoe kwa moyo. Serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai, viongozi wa serikali, wananchi kwa ujumla, tuweke macho kwenye hii familia kwa sababu ni familia yenye huzuni, ni familia iliyoachwa peke yao, na baada sio kuachwa tu peke yao, ni mtoto ameachwa kwa ajili ya kulinda watoto na kuwalea watoto. Kwa hiyo tujitoe jamani, kwa hali na mali, kwa mtu atakayeguswa, namba za simu kama binti ameweka hapo, basi tumchangie kwa chochote kile, angalau afikie ndoto zake, kwa maana ya chuoni anadaiwa ada, mahitaji madogo madogo. Kimsingi ni mshukuru Inspekta wa Jeshi la Polisi Afande Msike Banda wa kituo cha polisi Sanya Juu Siha kwa ushirikiano wake mkubwa na moyo wake ambao ulisukuma kulibeba hili jambo kwa pamoja, tukashirikiana kuhakikisha yale mahitaji ya awali ya watoto baada ya msiba kupita tuliweza kuyashughulikia na kuyabeba kwa asilimia zote, mpaka wazo la kufungua grupu, kuomba wadau, tukachangisha michango, tukaweza kutoka tukawaja hapa nyumbani, tukawatoa watoto, tukaenda nao kwa ajili ya kutoa sadaka shukurani kanisani na tukakabidhi kile ambacho tuliweza kukileta. Kwa hiyo kwa kweli ni mshukuru sana. Kwa leo pia tumekuja na kiasi cha shilingi 200,000 ambacho tunamkabidhi Clara kwa ajili ya kununua mahitaji yake madogo madogo, na 200,000 hizi zimetokana na ile grupu ambayo tuliweza kumchangia fedha za awali. Grupu linaitwa grupu la Upendo Grupu, ambalo wadau wake walijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusaidia familia hii. Vile endelee kushukuru kwamba baada ya msiba kutokea tulipata taarifa kwamba binti ni mwanachuo na anatakiwa ada yenye kama takriban shilingi milioni 1 na karibia 200,000. Kwa hiyo rafiki yangu afande Inspector Msike Banda aliweza kuchangisha shilingi 630,000 kwa ajili ya kuomba Kwa kuomba wadau waliohudhuria siku ya msiba, lakini pia tushukuru mchungaji wa kanisa la KKKT Usharika wa Hai mjini, naye pia kupitia waumini wake aliweza kuchangisha kiasi cha shilingi 600,000 na zaidi. Kwa hiyo kuna kiasi cha shilingi kama 1,270,000 kama sikosei, ambazo zote zilihifadhiwa kwenye akaunti ya kanisa, kwa maana ya kwamba hizo fedha zinaelekezwa kwa masuala ya ada ya msimu huu hapa ambao mtoto anaenda kuanza kesho kutwa.